Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni taasisi inayojitegemea ambayo iko chini ya Wizara ya Sheria na Katiba na inafanya kazi ya kupitia na kufanya tathmini ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa sheria za Zanzibar. Sasa tuna njia mbili kubwa ambazo tunazitumia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Jukumu la kwanza ni kupata maelekezo kutoka kwa Waziri wa Katiba na Sheria au mwanasheria mkuu wa serikali pale anapoona kwamba kuna sheria ambayo anadhani inapaswa kufanyiwa utafiti au kufanyiwa mapitio au tathmini. Kwa hiyo anatupa maelekezo ili tuweze kuifanyia kazi, na anapotupa maelekezo moja kwa moja sisi tunaanza utaratibu wa kuifanyia kazi. Na kama ilivyo sasa, sisi kama tume ni watafiti. Kwa hiyo ni lazima tuanze kazi ile kupitia zile hatua zote za utafiti ili kujiridhisha kuona hiyo sheria ambayo inazungumzwa inalo tatizo lolote au haina tatizo lolote. Na baada ya hapo tunatoa mapendekezo kwa waziri, natoa mapendekezo kwa serikali kwa kutumia tunaandika ripoti ambayo inakuwa na mapendekezo mbalimbali ya kisheria lakini pia ya kiutawala ambayo tunaikabidhi kwa waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia naye anakuwa na jukumu la kuifikisha serikalini kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za kisheria. Lakini njia ya pili ni njia ambayo tunaanzisha sisi kama tume. Tunaanzisha katika mpango kazi wetu, tunaanzisha utaratibu wa kupitia sheria mbalimbali, kufanyia tathmini sheria mbalimbali au kufanyia tafiti sheria mbalimbali ambazo tunaona sisi kwamba tukizifanyia utafiti au tathmini au mapitio tunaweza tukaona kitu cha kuishauri serikali ili kusudi sheria zile zenyewe ziweze kuendana na wakati uliopo. Kama tunavyofahamu, sheria ni kama mwanadamu, sio? Zinazaliwa kwa maana ya kutungwa, zinaishi kwa maana ya kutumiwa na jamii mbalimbali, lakini mwisho wa siku zinakufa kwa maana ya kufika mahala sasa ziendani na jamii iliyopo na wakati uliopo. Kwa hiyo zinahitaji kubadilishwa. Kwa hiyo na sisi tunafanya utaratibu huo, tunazipitia hizo sheria, na baada ya kuzipitia tukiridhika kwamba kuna mambo ya kubadilika, tuna recommend, tunatoa mapendekezo yetu serikalini ili kusudi waweze kuona jinsi gani ya kuzibadilisha hizo sheria. Kama unavyofahamu, sheria tunapokuwa sisi kama timu ya kurekebisha sheria, kazi yetu ni kufanya utafiti na kutoa mapendekezo, kwa maana ya kutoa taarifa, sio? Baada ya hapo sasa kuna hatua nyingine za utungaji wa sheria ambazo zinaendelea mpaka sasa inafika mahala inaitwa sheria. Kwa hiyo unapofika mahala unasikia kwamba ni mswada umetoka bungeni, umetoka wapi, unakuwa umepitia katika mchakato mrefu kuanzia huku, kuanzia tume sasa kama chombo ambacho sasa kina mamlaka ya kuanzisha huu mchakato wa mabadiliko ya sheria mpaka sheria inakuja kutoka na kutumika. Karibu kama una swali lolote kuhusiana na tume yetu ya kurekebisha sheria Tanzania.
Salam. Kwa majina naitwa Barnabas Laudian Patrice, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile ni katibu mkuu mtendaji wa jumuiya ya wanafunzi wanaosoma sheria Chuo Kikuu cha Dodoma. Swali langu ni moja. Bunge kama bunge linatakiwa likae chini lifanye marekebisho ya sheria kuhusiana na umri halisi wa mtoto, kwa sababu ukiangalia sheria nyingi zinamtambua mtu yeyote ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18 ni mtoto, lakini sheria ya ndoa inaruhusu mtu kuolewa akiwa na umri wa miaka 14, wakati ukiangalia hicho ni kitu ambacho kipo kinyume kabisa na katiba. Sasa nini mchango wenu katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyikiwa?
Kama nilivyosema awali, unajua utungaji wa sheria ni mchakato, na mahakama inapoagiza serikali, maana yake ni kwamba sasa inaiagiza serikali kuanzisha ule mchakato katika vyombo vyake ili kuona sasa jinsi gani ambavyo mabadiliko yanaweza yakafanyika. Nimesema hapo awali, sheria hutungwa kwa ajili ya kukidhi matarajio ya watu, kwa ajili ya kukidhi matarajio ya jamii. Kwa hiyo sisi kama tume, inapotolewa maamuzi kama hayo ya mahakama, kwetu sisi ni mojawapo ya reference ambazo tunazitumia tunapokuwa tunakwenda sasa kwenye kufanya utafiti ili kujiridhisha sasa au kuishauri serikali kwamba tunapendekeza sheria hii iweze kurekebisha, kwa sababu hata mahakama yenyewe imeweza kufanya nini? Imeweza kutamka kwamba hii sheria ya ndoa kwa umri wa mtoto kuolewa kwa miaka hiyo ambayo imetajwa haiko sawa.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya utafiti, na kwa sababu sheria zinawahusu jamii, ni za wanajamii, sio? Tunakwenda kwenye jamii, tunawauliza na wale jamii wanasemaje. Lazima waseme kwamba je, nyinyi mnaonaje kulingana na sheria iliyopo inasema umri wa kuolewa mtoto ni huu na umri wa utu uzima ni huu, na ninyi mnasemaje? Tunakusanya maoni kwa wadau mbalimbali, tunakusanya kwa wananchi wa kawaida, tunakusanya pia kwa watekelezaji wa sheria, ili kusudi sasa tuweze kufanyia mchakato sasa na kuchambua yale maoni yao na hatimaye kutoa mapendekezo. Kwa hiyo pamoja na kwamba mahakama imetoa maamuzi, lakini lazima pia katika hali ya kawaida ya utekelezaji wa kawaida wa serikali iingie katika mchakato wa utungaji wa sheria ambayo sasa sisi ndio kazi yetu na ndio tunayoifanya.